Na kauli mbiu iliyokubalika kimataifa ambayo inasema kuongoa mfumo ikolojia. Lakini sisi hapa Tanzania tumeamua kuitohoa kauli mbiu hiyo. Tumesema kwamba tutumie nishati mbadala kuongoa mifumo ikolojia. Lakini hili neno kuongoa lina changamoto kubwa kwa Waswahili wetu. Ukiangalia katika makabusi yetu, ukisema kuongoa, watani wangu wale Wasukuma wa kule Victoria kule, inawezekana wasikuelewe vizuri, lakini wataalamu wanasema hii manake ni kurejesha mfumo ikolojia. Kwa hiyo hii ndio kauli mbiu yetu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ambayo itatuwezesha katika shughuli mbalimbali, mipango yetu yote jinsi gani tunafanya katika kuongoa mifumo ikolojia.
Bila shaka, ili tuweze kufanikisha katika kampeni hii ya utunzaji wa mazingira, hatuna budi kuwajengea vijana wetu utamaduni imara na wa kujali kutunza mazingira. Njia hii sahihi ya kujenga utamaduni huu, kwanza kama zilivyo nchi nyingine duniani ambazo zimefanikiwa, ni kupitia mashuleni kuanzia ngazi ya shule za chekechea hadi vyuo vikuu vya elimu ya juu. Na nimefarijika kuona wanafunzi wengi wako hapa na tunawategemea sana kusaidia katika hilo. Mheshimiwa, tukiweza kuwafundisha au tukipanda mbegu nzuri, tutategemea kupata matunda mazuri, na ndio maana hiyo mikakati itakwenda kwa staili hiyo. Aidha, pia elimu ya kutosha inabidi itolewe kuanzia ngazi ya familia juu ya umuhimu ya utunzaji wa mazingira na kuhamasisha wananchi katika ngazi zote kushiriki katika shughuli za kila siku za kutunza mazingira na sio kusubiri katika kilele cha maadhimisho ya sikukuu ya siku kama leo.
Hivyo naomba nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wafanyabiashara hasa ya gesi ya kupikia majumbani na wadau wengine waweze kubuni mbinu za kuwasaidia wananchi wenye kipato cha chini ili waweze kumudu gharama kubwa za nishati mbadala. Tatizo kubwa hapa lililo mbele yetu ni namna gani tunapunguza bei ya nishati mbadala, lakini pia bei ya majiko. Sasa naomba niwasihi vyuo vyetu na watafiti wengine wafanye kazi ya kutafiti ni nini hasa kinasababisha bei ya nishati mbadala na vifaa husika inakuwa kubwa na ni nini tufanyike. Kama ni kuangalia mfumo wa kodi basi tuutazame, lakini pia kama ni kuangalia gharama za kuzalisha nishati mbadala nazo ziweze kutazama. Aidha, serikali, wadau wa maendeleo, asasi za kiraia na sekta binafsi, hatuna budi kuelekeza nguvu zaidi kutekeleza miradi ambayo inalenga kuongeza matumizi ya nishati mbadala ya kupikia ikiwemo gesi asilia, nishati ya jua, matumizi ya majiko banifu na vifaa vinavyotumia nishati kidogo katika kupika. Tumeendelea kukumbwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi, na sisi wote tunashuhudia athari hizo ni kubwa na zimedhihirika kuenea katika maeneo mengi hapa nchini na kwingine duniani. Nimeshaeleza habari za ukame, mafuriko, kuongezeka kwa ujazo wa bahari na maziwa, kuenea kwa magonjwa ya kuambukiza na kubadilika kwa mifumo ya ikolojia. Na athari hizi zimechangia ongezeko la majanga ya asili na hasa katika nchi zinazoendelea kama Tanzania, ambapo uwezo wetu wa kuhimili majanga haya ni mdogo. Sasa hata hivyo, nchi yetu inayo mikakati ya kukabiliana na madhara yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi.